Kubadilisha majira yako. Somo kubadilisha majira yako ndio somo tutakaloangalia leo. Nataka wote tuseme kubadilisha majira yako. Sasa mshike jirani yako wa karibu, mwambie tutajifunza kubadilisha majira yako. Sema amen. Sijasikia tena, sema amen ya nguvu. Haleluya. Mengine tutaendelea kujifunza huko taratibu, lakini nataka tuangalie kitabu cha Mhubiri. Kitabu cha Mhubiri sura ya 3. Kitabu cha Mhubiri sura ya 3. Sura ya 3 tutaanzia mstari wa kwanza. Nataka utakuwa unasema nyuma yangu. Haya maneno nitakayokuwa nayasoma utakuwa unayasema nyuma yangu. Sema amen. Kwa kila jambo kuna majira yake na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu. Wakati wa kuzaliwa, wakati wa kufa, wakati wa kupanda, wakati wa kung'oa yaliyopandwa, wakati wa kuua na wakati wa kupoza, wakati wa kubomoa na wakati wa kujenga, wakati wa kulia na wakati wa kucheka, wakati wa kuomboleza na wakati wa kucheza, wakati wa kutupa mawe na wakati wa kukusanya mawe, wakati wa kukumbatia na wakati wa kutokukumbatia, wakati wa kutafuta na wakati wa kupoteza, wakati wa kuweka na wakati wa kutupa, wakati wa kulalua na wakati wa kushona, wakati wa kunyamaza na wakati wa kunena, wakati wa kupenda na wakati wa kuchukia, wakati wa vita na wakati wa amani. Sema kila wakati, kila jambo lina majira yake, lina majira yake. Kila jambo. Sema amen. Sasa jioni ya leo nataka nizungumzie juu ya kubadilisha majira yako. Kama majira yako yalikuwa ya kulia miaka yote, Mungu abadilishe majira yako yawe ya kucheka kuanzia sasa. Umesikia amen ya watu wachache? Pia kelele, sema amen. Haleluya. Kama ilikuwa majira ya kupoteza, umepoteza kwa miaka yote, mwaka huu uwe wakati wako wa kukusanya. Umesikia amen ya watu wachache hapa? Haleluya. Wangapi wanakubaliana na maneno haya ninayosema? Bwana Yesu asifiwe sana. Kama ulikuwa wakati wa kulia miaka yote, mwaka huu wakati wako wa kucheka. Majira yakabadilishwe katika jina la Yesu wa Nazareti. Majira yako yakabadilishwe katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Sema amen. Haleluya. Kitabu cha Samueli wa kwanza. Kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya kwanza. Tutasoma mstari mingi. Tutasoma mstari mingi na tutasimama kwenye somo hili mahali hapa. Kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 20. Mstari mingi. Haleluya. Na wewe tayari uwe radhi kusikiliza. Biblia inasema palikuwa na mtu mmoja wa Rama, Msufi wa nchi ya milima milima ya Efraimu. Jina lake aliitwa Elkana mwana Yerohamu, Mwana wa Elihu, mwana wa Tohu, mwana wa Sufu, Mwefraimu, naye alikuwa na wake wawili. Sema alikuwa na wake wawili. Jina la mmoja aliitwa Hana. Jina la mmoja aliitwa Hana na jina la pili aliitwa Penina. Natosha. Naye huyo Penina alikuwa na watoto, lakini Hana hakuwa na watoto. Na mtu huyu alikuwa akikwea kutoka mjini kwake mwaka kwa mwaka ili kuabudu na kumtolea Bwana wa majeshi dhabihu katika Shilo. Na wale wana wawili wa Eli, Hofni na Finehasi. Sema Hofni na Finehasi, makuhani wa Bwana, walikuwepo huko. Mstari wa 4 unasema, hata siku ile ilipofika, Elkana alipotoa dhabihu, humpa mkewe Penina sehemu, akawapa na watoto wake wote waume kwa wake sehemu zao. Lakini Hana humpa sehemu mara mbili, maana alimpenda Hana, ingawa Bwana alikuwa amemfunga tumbo. Ila mwenzake humchokoza sana hata kumsikitisha, kwa sababu Bwana alikuwa amemfunga tumbo. Tena mumewe akafanya hivyo mwaka kwa mwaka. Hapo yule mwanamke alipokwea kwenda nyumbani kwa Bwana, ndivyo yule alivyomchokoza. Basi kwa hiyo yeye akalia asile chakula. Elkana mumewe akamwambia Hana, unalilia nini? Kwa nini huli chakula? Kwa nini moyo wako una huzuni? Je, mimi si bora kwako kuliko watoto 10? Ndipo Hana akainuka walipokwisha kula na kunywa huko Shilo. Naye Eli kuhani alikuwa akiketi kitini pake penye mwimo wa hekalu la Bwana. Na huyo mwanamke alikuwa na uchungu rohoni mwake, akamwomba Bwana akalia sana, akaweka nadhiri akasema, Ee Bwana wa majeshi, ikiwa wewe utaliangalia teso la mjakazi wako na kunikumbuka, wala usinisahau mimi mjakazi wako, na kunipa mimi mjakazi wako mtoto mume, ndipo mimi nitakapompa Bwana huyo mtoto siku zote za maisha yake, wala wembe hautamfikiria kichwani kwake. Ikawa hapo alipodumu kuomba mbele za Bwana, Eli akamwangalia kinywa chake. Basi Hana alikuwa akinena moyoni mwake, midomo yake tu ilionekana kama ananena, sauti yake isisikiwe. Kwa hiyo huyo Eli alimdhani kuwa amelewa. Ndipo Eli akamwambia, je, utakuwa mlevi hata lini? Achilia mbali divai yako. Hana akajibu akasema, hasha, bwana wangu, mimi ni mwanamke mwenye roho ya huzuni. Mimi sikunywa divai wala kileo, ila nimemimina roho yangu mbele za Bwana. Usimdhanie mjakazi wako kuwa ni mwanamke asiyefaa kitu, kwa kuwa katika wingi wa kuugua kwangu na kusikitika kwangu ndivyo nilivyonena hata sasa. Ndipo Eli akajibu akasema, enenda kwa amani, na Mungu wa Israeli akujalie haja yako uliyemwomba. Naye akasema, mjakazi wako na aone kibali machoni pako. Basi huyo mwanamke akaenda zake, naye akala chakula, wala uso wake haukukunjamana tena. Sema, uso wake haukukunjamana tena. Wakaondoka asubuhi na mapema, wakasali mbele za Bwana, kisha wakarejea na kufika nyumbani kwao huko Rama. Elkana akamjua mkewe Hana, naye Bwana akamkumbuka. Ikawa wakati ulipowadia, Hana akachukua mimba na kuzaa mtoto mwanaume, akamwita jina lake Samweli, akisema, kwa kuwa nimemwomba kwa Bwana. Piga Yesu makofi. Bwana Yesu asifiwe. Baba, nakushukuru kwa sababu watu hawa wanayo kiu hawakuja kwa bahati mbaya, lakini umewaleta kwa kusudi lako mwenyewe. Naomba neema yako iwe juu yangu, Ukalipake mafuta na ukalitumie vile utakavyo, lakini uwahudumie watoto wako sawasawa na haja na shauku na kiu yao, kwa jina la Yesu, amen. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mtumishi wa Mungu Hana tunamsoma katika kitabu hiki cha Samueli wa kwanza, na ni historia inayosomwa mara nyingi, na inawezekana umeshaisikia zaidi ya mara moja, lakini katika historia hii na taarifa hii tunajifunza mambo makubwa ya kubadilisha maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka tena useme Bwana Yesu asifiwe sana. Sura ya kwanza na sura ya pili, ukienda nyumbani utasoma sura ya pili anzia mstari wa kwanza mpaka mstari wa 10, utaona yule anayezungumza sura ya kwanza ni tofauti na yule anayezungumza sura ya pili. Yule anayezungumza sura ya pili anazungumza kwa ujasiri mkubwa na kwa kujidai na kujigamba kwa sababu Mungu amemtendea makuu. Sema amen. Lakini tunamuona mwanamke katika sura ya kwanza jinsi alivyokuwa. Sasa nataka unisikilize. Biblia inazungumza juu ya huyu mwanamke. Kulikuwa na mtu aliyekuwa anaitwa Elkana ambaye alioa wake wawili, lakini mke mkubwa alikuwa Hana. Amen. Huyu ndio mke wa kwanza aliyemuoa, na wakakaa katika ndoa yao. Na Elkana alipoona Hana hazai, akaamua kuoa mke wa pili, kwa sababu lengo lake Elkana alitaka nini? Unajua kuna watu wana shida tena. Sisi hatuoi ili tupate watoto. Watoto ni baraka kutoka kwa Mungu. Lakini kama hamkupata watoto kwenye ndoa yenu, bado inaitwa ndoa. Nimesikia ameni ya watu wachache. Haleluya, bado ni ndoa tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Elkana alipokosa mtoto kwa Hana, akamwolea mke wa pili. Na maandiko yanasema ile ndoa iliendelea na Hana alipata maumivu makubwa, kwa sababu baada ya kuoa mke wa pili, maandiko yanasema yule mke wa pili akazaa watoto haraka haraka. Haleluya, akapata watoto. Halafu huyu mke wa pili akaanza kumchokoza mke wa kwanza, akaanza kumchokoza, na haikutosha kumchokoza, lakini maandiko yanasema akawafundisha na watoto wake na wao wafanye nini? Wamchokoze. Kwa hiyo anachokozwa na mke mwenzie, akiwa anachokozwa na watoto wa mke mwenzie, wanamsema vibaya, wanamzungumza vibaya, wanamtema mate. Bwana Yesu asifiwe sana. Nasema hivi, Mungu atakwenda kufanya muujiza kwako. Hata kama kuna watu walikuwa wanakusema vibaya, maneno yao yatabadilika katika jina la Yesu. Sijasikia amina ya kutosha. Maneno yao yatabadilika katika jina la Yesu. Kama tunakubali wote sema amen. Kwa hiyo mama alikuwa kwenye wakati mgumu sana. Nafahamu kwamba mama anapokosa mtoto wakati mwingine anasema vibaya, wakati mwingine anatukanwa, wengine mpaka wanasema anajaza choo tu. Wako watu wanazungumza vitu kama hivyo, wanamsema mawifi, wakwe na kila kitu na jamaa wanaomzunguka, mpaka huyu mtu ajisikia vibaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu mama akajisikia vibaya, kwa hiyo aliishi maisha magumu kwa miaka yake yote. Huyu jamaa mama amezaa watoto wamekuwa, yeye hana mtoto. Sijui ilikuwa miaka 20, sijui ilikuwa miaka 30, sijui Biblia haijasema, lakini ilikuwa miaka mingi mama huyu aliishi kwa machungu. Sema amen. Sema amen. Sema amen.
Mingi. Natoa taarifa kwamba Mungu atafanya muujiza kwako leo. Kama unakubali sema amen. Haleluya, haleluya, haleluya. Tuko pamoja watumishi wa Bwana, tuko pamoja watumishi wa Bwana. Shika mkono, mwambie mwenzako, tarajia muujiza kwako wa kubadilishwa majira yako. Majira yako yanakwenda kubadilika kwa jina la Yesu. Sema amen. Sema tena amen. Sasa katika mistari hii tuliyosoma kuna siri kubwa nne ambazo tutazipitia mchana wa leo, jioni ya leo, zilizosababisha majira ya Hana yabadilike. Na kutokea siri hizo nne, nakwambia na wewe utakwenda kubadilika katika jina la Yesu. Sema amen. Kama tuko pamoja sema amen. Wangapi wanahitaji majira yao yabadilike? Haleluya. Sema amen. Haleluya. Siri ya kwanza, sema siri ya kwanza. Sema tena siri ya kwanza. Hana, sema Hana alikataa. Kwani unasema kitu kidogo? Sema kwa sauti kubwa, alikataa faraja za hovyo hovyo. Siri ya kwanza ya kubadilisha majira yako, kataa faraja za hovyo hovyo. Sijasikia amina ya kutosha. Sijasikia amina ya kutosha. Hebu sema, mshike mkono mwenzio mwambie, kataa faraja za hovyo hovyo. Sema amen. Tuko pamoja, sema amen. Sikiliza, sikiliza. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu mwanamke, maandiko yanasema huyu mwanaume alipomuona Hana hana amani. Si ndio? Si ndio? Akajifanya anampenda. Akawa anampa sadaka mara mbili. Amen. Ya mwenzake. Penina akipewa ng'ombe mmoja, Hana anapewa ng'ombe wangapi? Penina akipewa 100,000, Hana anapewa laki ngapi? Penina akipewa milioni, Hana anapewa milioni ngapi? Sema amen. Sema amen. Kila mwaka huyu jamaa alikuwa anampa pesa zaidi ya Penina. Halafu anampiga piga kwenye mabega, anamwambia nakupenda sana. Lakini mwanamke huyu anakumbuka kwamba huyu mwanaume amenizalia, amenipa mke mwingine, ameniolea mke mwingine hapa. Sema amen. Kama usijasikia sema amen, watumishi wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Akajua huyu amenionea mwanamke mwingine. Kila akimpa pesa hana amani. Siku moja, haleluya. Haleluya. Huyu mwanaume akamwambia Hana, Hana, kwa nini una huzuni? Kwa nini huna furaha? Nimekupa noti za kanga za kutosha, tena kupita mwenzako. Nimekupa pesa nyingi kuliko mwenzako. Kwa nini una huzuni? Je, mimi si bora kuliko watoto 10? Ningekuwepo mimi ningemwambia, kama wewe ni bora kuliko watoto 10, ungeniolewa mke wa pili. Ulikuwa unatafuta nini kwa mke wa pili? Kama sio watoto. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Haleluya. Hivi ni sadaka vyake, vihela vyake, aliona ni vitu vya ovyo ovyo, havina maana. Kuna kitu cha maana kinachotakiwa hapa. Sijasikia amina, watumishi wa Bwana. Sema amen. Hebu mshike mkono mwenzio mwambie, kataa faraja za Hawana kibaskeli, afadhali mimi na kibaskeli. Hiyo ni faraja ya ovyo ovyo. Kama una kibaskeli, kuna watu wana Land Cruiser, kuna watu wana magari makubwa. Ukataa hicho kibaskeli, sema nahitaji kuona kitu fulani kule mbele yao. Sijasikia amina watumishi wa Bwana akisema. Sijasikia amina watumishi wa Bwana. Haleluya! Hebu mshike mkono mwenzako, kataa faraja za ovyo ovyo.